Na baada ya kukamilisha maombi yako, wewe utaanza kusikia vitu vya ajabu vikitendeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaanza kupata simu zingine ambazo hukuzitarajia. Utaanza kupata neema zingine hukutarajia. Maombi ya saumu, wacha nikuambie, hakuna taifa lolote ama watu katika eneo lolote waliwahi kufunga. Maandiko yanasema palikuwa na vita, Israeli wakaenda wakapigwa na wana wa Rubeni siku ya kwanza, wakaenda wakaenda vita siku ya pili, wakapigwa mara ya tatu, ya nne wakaenda wakashinda, wakafunga, wakaomba, wakalia, wakasogeza dhabihu zao mbele za Bwana. Maandiko yanasema walipoenda Rubeni walisema ni kama kawaida. Haikuwa kawaida, walipigwa na wana wa Israeli, maana wameingia katika vita vya kiroho. Unajua kuna vitu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja ngoja uweze kuona vile maombi inaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hatujamaliza ule mstari. Hebu kamilishe dada.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali zetu. No. Watu wanapofunga, unafunga kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ndio nimekuambia ufungi kwa ajili ya pasta. Faida ni yako wewe, faida ni ya watoto wako, faida ni ya mali zako, faida ni ya kazi yako. Ndiposa kama hufungi unawacha mlango wa adui kupiga watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu kwa ajili wewe ndio umebeba urithi wa watoto wako. Sema nimebeba urithi wa watoto wangu na kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninapoongea kizazi, kuna wale ni wa ndugu vijana hamjaoa wala kuolewa, ni urithi wa kizazi chako. Umeanza kukipalilia kikiwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka zako, upenyo wako, Mungu akutengezee njia. Kumbe kwenye maombi Mungu anatengeza njia. Kumbe kwenye maombi ni kwa ajili yangu. Kumbe kwenye maombi ni kwa watoto wangu. Kumbe kwenye maombi ni kwa mali zangu. Ha? Tukitafuta kwake njia iliyonyooka. Oh, haleluya! Wakati unasema niko stranded, sielewi nifanye nini, sielewi nifanye nini, hiyo stranded ndio unaitumia kutafuta njia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali sielewi elewi, basi elewa elewa, tafuta njia kwa Bwana. Mungu akuonyeshe njia. Tena njia yake ni njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema Bwana nisaidie kutembea katika njia. Soma 23.
Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Naye umesikia? Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, akatukubali maombi yetu. Mungu anaenda kukubali maombi yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unalia si ndoa ina nini, ndoano, ndoa imekuwa ndoano. Wachana na hiyo. Mungu atatakabali maombi yako. Mungu atajibu maombi yako. Ndoa yako itapona. Wacha uoga, watoto wako watapona, kazi yako itapona, biashara yako itapona, familia yako itapona, kila unataka kitapona. Haleluya! Sema nimekuja kuchukua uponyaji leo. Ndoa yako itapona, watoto wako watapona, mali yako itapona, biashara yako itapona, kiroho chako kitapona, huduma yako itapona. Tunatafuta njia iliyonyooka kwa Bwana. 23, soma na sikia.
Basi tukafunga,
Basi tukafunga, maana anasema ile ya kwanza 21 alisemaje pale juu?
ndipo nikaamuru kufunga.
Ndipo nikaamuru. Sasa hapo akaamuru kufunga na kuomba. Sasa hapo 23 anasemaje?
Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili yao, naye akatukubali, Akatujibu. Sema huyo ndio Mungu wangu. Sema huyo ndiye Mungu wangu. Huyo ndio yule Mungu aliomba na kina Ezra. Leo sisi ndio tunaomba huyo Mungu. Tuna huyo Mungu anasikiaga maombi ya kufunga na kuomba. Mungu anasikia maombi ya kufunga na kuomba. Ukifunga na kuomba, Mungu anasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba ni nguvu ya maisha ya Mkristo. Ukiona kuna vitu haviendi sawa, Bwana Yesu asifiwe, wacha kung'ang'ana navyo. Siku moja ukisoma katika Zakaria, Bwana Yesu asifiwe, 4:6 4:6, Zakaria 4:6 inasema nini?
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, akisema, si kwa uwezo Zerubabeli, wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, amesema Bwana majeshi. Endelea.
Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli,
Wewe ni nani? Wewe mlima mkubwa, mbele ya jina lako, tia jina lako mbele ya Pastor Msangi.
mbele ya Zerubabeli?
Hebu tuanze tena, wewe msita bwana. Nataka uende tena.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema,
Akajibu akaniambia akisema, hivi ndilo neno la Bwana kwa Msangi. Wewe tia lako nawe. Bwana Yesu asifiwe. Gift, tia lako pale ndani.
si kwa uwezo.
Utaondoka. Mungu anamwambia Zerubabeli, hii si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Roho wa Mungu ndiyo anayetusaidia. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, wiki hii Roho wa Mungu akakutia nguvu. Wiki hii Roho wa Mungu akakusaidia. Usiwe dhaifu. Yaani uyavunie, ujivunie ule udhaifu ndio kushinda kwako. Ule udhaifu uone kushinda. Ukiona dhaifu jua nina shida. Ukiona mkono unachoka jua nina shida. Ukiona mkono una Sikia. Wakati, wacha nikwambie, wakati kulikuwa na vita, Musa alikuwa anasimama hivi ameinua mikono. Mikono ikichoka ikichoka, anaambiwa Musa, jitie nguvu, unashinda. Anainua, Israeli wanapigwa sana. Na Biblia inasema mkono ya Musa ilipokuwa ikianguka, Israeli wanapigwa. Akijikaza akiinua, Israeli wanafanya nini? Yaani ilikuwa ni vita vya kiroho, inategemea vile Musa ameinua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati, ngoja nikwambie, wakati wa mfungo huwa ina majaribu mengi sana ya chakula, wacha nikwambie. Hata yule hata unakutanaga na mtu, jamani, si unaweka soda, ai mazee niko zi. Ngoja siku ya leo, leo ninanunua pilau leo. Leo pilau leo. Leo, alafu ukipita hivi chips huwa zinanukia ile style haijawahi nuka. Yaani na testi, yaani ukicheki hivi unasikia hiyo chips. Mimi upitaga pale bafani zingine unasikia harufu ya mkate mwingine kama ambao hujawahi kula hiyo mkate. Umewepita. Hamjawahi pita pale, amen, kwa zenu nyumbani nitawaombea nyote kwa zenu zianze kunusa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapita unasikia hiyo ina smell nzuri hiyo bread. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ndio unakutana na mama anapika viazi hapo. Hiyo viazi yani ukiangalia hivi unaona ni yani inakaa kama hii kiazi sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia tu shetani, nimefunga macho sioni mpaka nimalize jioni saumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika jioni kula mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachana kung'ang'ana na maugali na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kitaka kutengeza mwili yako mzuri, ikifika jioni kula tu bakuli la matunda. Kata kata ndizi zinaitwaje zile melon na ile nyingine inaitwa nini ile inakubaruzaga watu mananasi. Bwana Yesu asifiwe. Kata kata zile maembe, kata kata ndani papai, tandika mpaka ushibe, alafu sima kama kafinyo tu asla. Hiyo umepata faida mara mbili, imetengeza mwili na umeshinda kwenye maombi.
Miaka ile ya zamani tulikuwa tunafunga si kwa kupenda, yani ni hali zenyewe ndio zilikuwa zinatubidi tufunge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unaamka, yani nakula usiku alafu naambiana kesho hakuna lunch. Alafu naambia watoto, nilikuwa na watoto wangu hapo, Angelina na Chao na Elisa. Hawa watoto niliwafungisha, wanalia. Naambia nyamaza kwenye maombi, funga. Lakini maombi yao inafika kilio chao Mungu alikisikia. Bwana Yesu asifiwe. Juzi ndo nilikuwa Mombasa, wananipigia story na tunacheka, najua kumbuka vile ulikuwa unatufungisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nawafungisha kama wale watoto wangu vile, nilikuwa nawafungisha, sikwambii wewe unafungisha wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamka asubuhi, hamna kitu, na lazima watu washinde kwa Bwana. Nayo maombi huwa yanapenya. Hey! Maana unajua hata tukitaka kula hakuna kitu. Sasa ni lazima tumtafute Bwana kwa bidii. Alafu jioni ndio. Alafu Mungu ni wa ajabu. Tulikuwa tukimaliza hiyo maombi kama ni siku tatu. Kuna bishop mmoja alikuwa na sijui aliwahi kufika huko na ile kanisa yetu ya chini. Alikuwa anaitwa Bishop Cheki. Ai! Hawa watu walitumiwa na Mungu kwetu. Vya ajabu sana. Yaani unakuta bibi yake ametuletea debe moja mahindi, ametuletea yale malenge kubwa. Lenge mnaweza kula mwezi mzima, ni kila tulikuwa na friji, tunakata tunaweka kwa jua. Bwana Yesu asifiwe. Yakiko kwa jua tena ndio yanakuwa matamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mengine yani yanakusaidia tena yanakuwa mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lenge unakula, huyo mama na mume wake, yani walikuwa wanaongozwa na Mungu, wanatuletea chakula, tunakula. Ikafika wakati akaniambia, mfanyikazi wangu ameondoka, sasa ng'ombe yangu, na ile ng'ombe inakamuliwa mara tatu, asubuhi saa 6, saa 7 na jioni kama lunch hour. Haleluya, kama ile maombi ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Na alafu yenyewe sio ati ile unashika hivi, yenyewe unashika sio moja. Ndoo inajaa mara moja. Yaani ukipiga tatu ndoo iko nusu. Mbili ndoo imejaa. Weka kando. Ikifika saa 7 ukichelewa na nusu imeanza kumwaga maziwa. Ikifanya hivi tu ile mkia, sikia maziwa kama kikombe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebarikiwa na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikikumbuka ile yangu nyumbani mpaka unaona vidole. Alafu tena unayokamua unajua inalia vipi? Hata kikombe kile cha mtanitoboa bwana. Haleluya. Na watu tu wasikia oh. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ufike hapo in Jesus name.